Na Bahati, wacha tuanze.
Tuanze.
Wajua yaliyopita si ndwele. Merry Christmas first of all.
Happy New Year.
Bahati, hebu niambie, mbona waitwa Bahati?
Bahati. Si hizo ndo official name yangu. Inaitwa Kevin Bahati.
Ile hiyo ni official name yako kabisa, Bahati?
Yeah, Kevin Bahati.
Kevin Bahati. Okay.
Ama tena.
Tena hilo pia ni jina lako.
Bahati tena.
Haya, Bahati, wacha tuanze. Mimi mara yangu ya kwanza kukuona, nakumbuka ilikuwa ni mwaka nafikiri uliopita, katika ile Embakasi East tulikuwa pale kwa Bwana Mureithi na niliona watoto wanakupenda sana.
Yeah.
Nyimbo zako nimekuwa nikisikiza, very nice songs, lakini sikujua kwamba you have a big following vile watoto walikuwa wanauliza saa yote Bahati, Bahati, Bahati.
Thanks.
Safari yako ya mziki ilianzia wapi, Bahati?
Safari yangu ya muziki ilianzia place ni Mathare. Nilikuwa Mathare, ndio nimelelewa Huruma.
Mathare hapa hapa.
So kwa naweza sema nilikuwa na passion sana nikiwa shule, sana sana ya poetry, kuandika, na mi nilikuwa ule mtu wa kutunga mashairi juu nilikuwa Sunflower.
Shule ulienda wapi? Sunflower.
Nimesomea sekondari mingi.
Sekondari mingi kwa nini, Bahati? Kwa nini umesomea sekondari nyingi?
Siwezi sema nilipewa suspension, nadhani school fees walikuwa wakipandisha kidogo na change shule.
Oh, mambo ya fee. Una change shule. Okay.
So nikiwa Sunflower sana sana, juu nilikuwa mshy sana ku approach wa super.
Okay. Ulikuwa kutongoza?
Mshy sana. Ku approach. Wacha kutumia hiyo kutongoza inakaa mzito.
Hapana, wajua Kiswahili ni Kiswahili. Ulikuwa very shy ku approach wanadada.
So nilikuwa nikitaka kufanya kitu naandika ka poem. So hapo tulianzia mashairi.
Seriously.
So na then music officially nilianza, this is my fourth year sahi.
Alafu katika music industry, how has it been?
Hiyo ndo my fourth year. It has been good. Nilianza officially after sasa nilitoka ABC Kenya Children's Home.
Okay.
Mali sasa hao ndio wameni bring up, walilipa school fees yangu. Sa after hapo unajua after form 4 unafikiria sasa utafanya nini, juu after form 4 ulikuwa una kuji excuse ndio upe mtoto mwingine hiyo space, si unaelewa? Sasa nikaona sasa itabidi sasa nimetafuta kazi. Na alafu unajua at that time kwanza nilirudi mtaani Huruma, na unajua mi sikuwa na ile mwili naweza fanya ile kazi ya kuwekea watu vitu vizuri.
Yaani kazi ya uhalifu tuseme yani kwa kifupi.
So nilikuwa na try everywhere, everywhere, yeah.
Okay. So your first song ilikuwaje? Wewe ndio uanze kuimba wimbo wako wa kwanza ilikuwaje?
My first song, ile wimbo wa Kenya walinijua nayo ilikuwa Mama.
Mama.
Ilikuwa Mama. But haikuwa imeachana sana, zikuwa zimeachana sana, but Mama ilikuwa a big breakthrough for me. Ilikuwa song naweza sema kwa roho yangu nikiwa mtaani nilikuwa nasema in 2015, nilikuwa nasema 2015, sasa tuko 2016.
Yes.
Nilikuwa nasema in 2015 I'll sing a song for my mom. Reason nilikuwa nasema hivyo ni sababu nilikuwa nasema hiyo wimbo lazima irekodiwe na RK Mwanabuja mwenye ameproduce. Alafu unaona RK ndio ni legend, alafu alikuwa more expensive, si unaelewa? So for me nilikuwa nashangaa sasa pengine in 2 years, unajua sasa hiyo ni 2015, 2014, 2013.
Exactly.
So unasema sasa hiyo ni 2012 inaenda kuisha, najiambia in 2 years ndakuwa nimekuwa celeb, ndakuwa na pesa naweza lipa RK. Sasa hiyo ni 20,000.
Seriously.
Unaelewa? So sikuwa na plan ya kurekodi hiyo mwaka juu nili release 2013. But ile tu unajua ile uko hustle zako na ni juu mimi nilikuwa nikiona kwanza mtu wa media, namtafuta namsumbua. Nimesumbua watu wengi sana, sitawataja. Nilikuwa mimi nimeblokiwa na watu wengi sana hii Kenya.
Au usiwataje.
Siwezi wataja.
Ushawasamehe na
Si kwa ubaya, hata wajuangi ni mimi.
Hata wajui. So
Kwanza kabla uendelee, hii mama ulisema unadedicatea mamako. Mamako yuko wapi?
My mama alipass nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo sana. Kwa hivyo hukumuona, huwezi kumbuka.
Nikiwa mdogo.
Ulikuwa na miaka kama mingapi?
Siwezi kumbuka. Vile nasemanga kwa mama. Miezi 9 ndani yako ukanibeba uchovu, na miaka 9 kando yako ulinitoa uovu, maana kubwa kwangu mami. Ilikuwa around 7 to 9 years.
Really? Do. Na unajua hiyo ngoma ya mama nakumbuka hii ngoma ndio uliimba pale Kasarani.
7 to 9 years.
Na ni ngoma moja hata mimi nikisikiza inanitouch sana.
Nilimbia First Lady.
Then after hapo
So hapa nikiwa ile na try kuget mtu wa kuni sponsor, ndo nilipatana na that's when naheshimu sana watu wa media. Mmoja wenyu alikuwa rafiki wa RK at that time. So akaniambia let me call my friend, ataniambia kama unaweza imba. So kucall nasikia anamuita Mr. Robert. Juu RK anaitwa Robert Kamanzi.
Okay.
Ndio Robert ndio nasema 2015 naenda kwake. So akaniambia nimepea mtu namba yako, utaenda kwake asikie kama unaweza.
Imba.
Sasa ndio nikanotice huyu Robert ni RK.
Really?
Nakumbuka nilitreki kutoka wewe mwenye alinisaidia anaitwa Charles Otieno.
Okay.
Nakumbuka nilitreki kutoka kwake juu nilikuwa namtafuta sana kwa station. Unajua time zenyu vile unaingianga unatoka, so mi si expect mtu anafaa aingia asubuhi, pengine atoke saa 4 ama unajua
Yes. Una expect labda ni 5, ni ile normal 8 to 5.
ako the whole day. So kila siku naendanga job simpati, nika trace kwake.
Okay. Kwake nyumbani.
Nika trace kwake akanipata asubuhi, nimekaa hapo 6 asubuhi. Juu alikuwa anapenda asubuhi sana kwenda game ya Gor nini.
Really?
So nilikuwa nikikuja pia kwake, nilikuja kaa Sunday mbili simpati. Nikajua huyu nao nitamshika. Nikaenda mapema 6, akaamka akanipata hapo. Akaniambia hebu imba. So vile alicall RK, nikaenda kwa RK. Hii siku sasa amecall RK, nikanotice huyu ni RK. Nikajiambia nilisemanga nitaimbia my mama a song sababu nilikuwa nataka kumdedicate a song. Hapo ndio nikiwa tu na trek kutoka Donholm juu nilikuwa lazima nirudi Mathare. Hapo ndio nilikuwa naenda nikiandika, nipe tu dakika, keti chini nikwambie, nachukua hii fursa mama, wacha nikuimbie, maana kubwa kwangu mami, ndio nakuimbia mama zawadi, unaelewa? So hata kwangu mama bado no feels kuandika poa juu niliandika na haraka juu nilinotice. He?
Hukuandika poa na vile imetoka poa ndugu yangu.
Unajua nilinotice naenda kwa RK.
Kwa hivyo kakuwa na panic kiasi.
So nikasema wacha ni song niliandika like in 30 minutes. Yeah.
Moyo wangu, hii ngoma mmetoa latest na Jemimah Thiong'o.
Kwa moyo wangu na Jemimah Thiong'o. Kwa moyo wangu nasema one of my realest songs zenye nishaandika ni song ya kuappreciate pia Mungu mahali ameniweka, sababu naweza sema kwa history ya Kenya nimekuwa one of the fastest rising
Stars katika gospel industry
na appreciate sana. Na hata kwa industry yote.
ya music.
Na si take your chance pia for granted, unaelewa?
For granted.
Sababu Mungu amenipea very loyal fans, alafu amenisaidia, nimekuwa one of the few young people wanasikizwa na watu wazee, vijana. So hii song nilikuwa tu nasema the four years nimelearn a lot, na nilikuwa na desire kuanza new season, unaelewa? Na kwa hizi 4 years nime make mistakes, siwezi danganya.
Kweli kama bila binadamu yote yule.
Nime make mistakes, unajua, na through hizo mistakes ni saa zingine inakuanga unfortunate sana juu kwa public.
Hebu niambie part of the mistake. Uko na beef, by the way, uko na beef na msanii yoyote?
Sasa part of the mistakes ni kama hizo, unaweza part of my growth ule kuna vitu mob nilipata, ni pengine ndasemaje, pengine nili react nazo the wrong way.
Unaelewa?
Yes.
Na feel pengine nilireact nazo the wrong way, pengine that's why unapata story kama hizo za beef zilitokea, of which ni kitu naweza sema the 4 years nililearn sana. Ilikuwa inafika point kama sahii naweza sema niko at peace na kila mtu.
Kwa hivyo usha mature in short.
Ilikuwa sana, ilikuwa inabidi hadi mtu alikukosea unaenda tu unamwambia pole, you understand?
Okay. Pole.
Juu pengine ndio alikukosea lakini vile ulideal nayo ilikuwa the wrong way, una understand?
Okay.
So ilikuwa a new start
Wacha tupige break kidogo Bahati. Nataka kucheza wimbo wako mpya kabisa, Moyo Wangu, ambao umecheza na Jemima Thiong'o, legendary Jemima Thiong'o.
kwa moyo wangu, legendary. Yeah.
Na kama unataka kulipewa sauti, kama uchezi ngoma, what do you do Bahati?
Elewa. Motivational speaking
Ah, wewe wako unaenda kumotivate vijana.
sana sana. Napenda kuongea, napenda kuongelesha watu sana. Unajua mi naamini nimeitwa nikuwe niongee to the hearts of men, nikuwe voice of the African child sana sana.
Okay.
Na naomba Mungu akinibariki, yani nifanye tour kwa ghetto zote na vijiji za Kenya, sababu mi napenda kumotivate the African child, kumshow inaweza kuuliza liwa mashinani mahali huko Webuye, mahali huko, unaelewa, ama ghetto fulani, but hiyo isidetermine ile place unataka kuenda, unaelewa?
Mtaa.
Juu watu wanahitaji hope, watu wanahitaji tu kuona life be different, unaelewa?
Nani una kwako unapazi kuwa your biggest gospel artist hapa Kenya ama kwa world? Kwanza tuanze na Kenya.
Kenya bado naheshimu Jemima Thiong'o.
Jemima Thiong'o.
Yaani ame keep, hajai kuwa kwa scandal, hajakuwa kwa hizi, unajua hii generation yetu tumekuwa na mambo mob.
Mambo mob.
Yani at time inafika mahali ni kaa pia tumesahau gospel, unaelewa?
Talking of kusahau gospel, una beef na Willy Paul? Mshawahi kuwa na beef na Willy Paul?
Nadhani ilikuwa misunderstanding tu, hatujawahi. Ni boy wa mtaa mmoja.
Ilikuwa ni misunderstanding ilitokea wapi?
Unajua watu wakigrow, vile tu pia, alafu media pia u change story sana sana.
Sisi uchocha.
Ni best yangu sana, ni best yangu sana.
Lakini ni best yako. The last time uliongea na Willy Paul ni when?
Acha nikuonyeshe saa hii tu.
Kwa nini? Kabla unionyeshe, wacha
Ndio my last call.
nicheze Bahati Barua, kwa sababu hii ngoma inanitouch sana. Tukirudi tafadhali mpenzi msikilizaji, nambari yetu kama unataka kumuuliza Willy Paul, si Willy Paul, sorry, Bahati. Hey, Bi Esther anauliza aliona mama fulani kwa YouTube akisema ni mamako. Sijui kama umewasha watch hii YouTube.
Sijawahi ona.
Hujawahi watch, lakini hebu muweke sawa.
My mama yuko alive, alipass nikiwa nursery.
Hayuko alive. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo huyu labda ni mtu ambaye anataka kutengeza pesa na jina la Bahati. Kwa hivyo umemsikia Bi Esther, nafikiri hilo swali limejibiwa. Kuna hili swali ambapo Bi Mwikali kutoka Kibwezi ameuliza, kuna babako sasa hivi ambaye watu wanamjua Kenya nzima, amesema nisikutajie wamjua, anakusaidia ama akusaidii? Na ilikuwaje baada ya nyinyi sasa kuwa na uhusiano?
Acha nisijibu hiyo.
Usijibu, lakini mambo yako sawa.
Acha nisijibu.
Vile umecheka naona ni kama mambo yako sawa. Baba alikusalamia,
Aliniahidi vitu mingi, nasubiria.
kwa hivyo tunasubiri. No, ni sawa, hakuna shida. Alafu kuna huu bwana Wanyama kutoka Bungoma anasema kwamba kuna kolabu ulitandika na Gloria Muliro na baada hapo Gloria naye akapata ni kama wakadivorce na bwanake. Je, ulichangia?
Hapana, sijachangia. Sijachangia.
Uko sure Bahati? Mbona wateka sasa? Kuwa serious Bahati, au kuchangia?
Sijachangia.
Unajua saa zingine hata msikilizaji ashangaa. Ilikuwa tu ni kolabo.
Unajua inanichekesha juu. Ai, wacha tu, sijachangia mimi.
Au kuchangia kabisa. Hakuna uhusiano wote kati yako na Gloria Muliro.
Hakuna.
Hebu karibia Mike Bahati.
Hakuna.
Hakuna. Haya, kuna yeye, okay, yeye ni mkubwa wako.
Ni kama mama yangu huyo.
Kwa hivyo ni kama mtu ambaye anakupatia ushauri katika mambo ya gospel, maanake amekuwa kwa gospel kwa muda mrefu.
Kweli. Sure, sure.
Okay, alafu kuna huu mwingine ameuliza mambo ya kupiga show, labda upatie mtu kama anataka nambari zako ama Facebook page yako, mtu anaweza kupata vipi akikutaka?
Kupiga show, anipata Facebook.
Kwa Facebook?
Siende social media.
Uendagi social media?
Kwa social media Ni kidogo.
Ni ngumu. Haya, kama mtu anakutafuta anaweza kupata wapi?
Atapatana na conman huko.
Okay, kwa hivyo anaweza kuemail, email yako ni Bahati Kenya Bahati Kenya 2015@gmail.com.
Anaweza ni email Bahati Kenya 2015 2015 2015@gmail.com. Yeah.
Kwa hivyo ukitaka kumpata Bahati, anasema social media kuna wahuni sana, kuna wakora ambao wanataka kutengeza pesa na watu na najua sana. Lakini official email yake ni bahatikenya2015@gmail.com.
Yeah.
Kwa hivyo kama unataka kuwasiliana na Bahati, nitairudia tena, bahatikenya2015@gmail.com.
Fine. Ati andike tu email.
Akuandikie email alafu utawasiliana naye, alafu utampatia namba ya simu labda muweze kuwasiliana.
Alafu hapo ndampea namba. Sure. Sure.
Kuna hili swala wawili wameuliza, Juma kutoka maeneo ya Gachie na pia kuna Fred Uvumbi kwamba kulikuwa na msanii mmoja kutoka Tanzania, sijui alikuvuta hii mambo ya Illuminati. Kwanza hii mambo ya Illuminati inatokea wapi Bahati?
Kwanza Illuminati ni wapi? Huko ndio nashanganga ofisi zao ziko wapi?
Kwa hivyo hili swala la Illuminati wewe umelisikia tu
Tabia wananiita.
eh?
Lakini umenifurahisha.
Kusikia mambo ya Illuminati.
Hata mimi nasikia mimi nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Kwa hivyo hii mambo ya Illuminati tunasikia ni story za watu.
Hawa watu Illuminati na watafuta sana juu wamenishangaza. Sijui wanakaangaje.
Kwa hivyo wewe hii mambo haujui, unasikia tu kwa mitandao.
Sijui.
Alafu kuna mwanadada alikuwa amesema, Ghost, uliza Bahati hii sauti yake, ameoa.
Hiyo ndio swali nilikuwa nangoja.
Ehe.
Nateseka sana.
Eh?
Nateseka sana.
Kwa nini?
Sina bibi.
Ah, hivi Bahati hujaoa?
Hata si date.
You are not dating anybody.
Je, tafadhali mtu ajitolee anisaidie.
Akusaidie kudate. Yaani Bahati, okay, haujaoa na una mipango labda ya kupata jiko ukipata, lakini kwa sasa utafuti, wewe unaendelea na mambo yako ya ngoma,
Nikipata nangoja. Kwa sasa saa hii pia nikipata sitakataa.
utakataa, lakini hujapata mtu ambaye anagusa roho yako bado.
Bado.
Okay, kuna baadhi ya messages ambazo zimeingiwa kwa rafa. Kuna jamaa anasema, jambo, mimi ni John kutoka Mbale, mimi nataka kuwakosoa wimbo wa Mama Tamutamu Lala Salama sio gospel, hizo ni ngoma za kidunia whether you like it or not. Okay, huyu naye ana mambo yake. Alafu kuna mwingine anasema, Radio Jambo, congrats to Bahati, I love his songs, keep up with the spirit. Lucy kutoka Mathare anakuambia pale.
Asante. Asante.
Alafu pia kuna mwingine anasema, Victor Luvembe aka Mswati wa Ruaka, Bahati is my neighbor, please keep it up.
Asante.
Na tunaona na lini, sijui kama wamjua huyu jamaa, amesema anaitwa nani. Alafu kuna mwingine anasema, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ni jirani
Anaitwa Luvembe aka Mswati, anasema kwamba unaona na lini naye. Jambo, ni Justice kutoka Dandora, naomba kujua majina kamili ya Bahati.
Kevin Bahati.
Kevin Bahati ndio majina kamili, majina rasmi ambao ukimwandikia check akienda benki atalipwa.
Kabisa.
Alafu kuna Radio Jambo, ni Justice kutoka Dandora. Yeye amesema ni hilo hilo swali. Ningependa kuuliza Bahati ya kwamba mbona anapenda kutumia mavazi yenye si poa sana kwa watu wote. Ni Jomo kutoka Buthei kutoka maeneo ya Lamu.
Sasa nimechange.
Umechange mavazi, dressing code yako imechange.
Nimechange. Nimechange.
Nimeona kwa video yako na Jemima Thiong'o umevaa suti moja rasmi, na mbona ulivaa suti ya yellow?
Niliona unajua ule mama ni mweupe.
Ehe. Kwa hivyo ukavaa yellow suit.
Nikajua nitaonekana nikiwa.
Ukiwa na yellow suit at least utaweza kuonekana. No, you are very smart na hiyo yellow suit yako. Alafu kuna mwingine anasema, Ghost Mulee, I'm Irene, please. Hiyo ni mambo ya football. Kuna mwingine anasema ngoja kidogo. Salamia artist Bahati hapo.
Asante.
Swali ni naweza pata mdhamini ampush angalao niinuke juu mimi ni mwimbaji pia. Jackson Mutiso kutoka Isinya anauliza.
Email tu wimbo zake, kwa hiyo hii
Email. Okay, kama bwana Mutiso unataka usaidizi ama unataka kuwasiliana na Bahati, mu email bahatikenya2015@gmail.com.
wimbo zake atume wimbo yake.
Kwa hivyo ili muweze kuwasiliana pale.
Asante.
Alafu kuna mwingine anasema kwamba mimi nimefurahishwa sana na nyimbo za Bahati na hii ngoma wameimba na Jemima Thiong'o inaitwaje na naweza ipata vipi?
Kwa moyo wangu ama moyo wangu
Kwa moyo wangu. Moyo wangu Kwa hivyo iko katika YouTube kama unataka kuipata, iko katika YouTube.
Na iko YouTube. Na wako wana request hapa asubuhi.
Wanakuwa na request hapa Radio Jambo kuchezewa ngoma ya moyo hapa Radio Jambo. Haya, wacha nipige breki, tukirudi tutakuwa tukimaliza mahojiano na kuna wimbo wake In Love kutoka kwa Bahati.
Kila Jumamosi, vigogo wa siasa hukongamana hapa. Anthony Kibagendi wa